Baharia alikukuta umeshika mambo, au baharia alikupiga mtama, au baharia alikuweka kwenye box vizuri kabisa, una heshima zako zote na baharia?
Sikuwa. Mimi si baharia nakuwa namfahamu tu mtaani tulikuwa tukiishi. Kumbe baharia na nimeendea. Sasa siku hiyo nimeenda kuchota maji, kwa tunaenda kuchota maji mbali kidogo kisima. Nimebeba ndoo yangu kichwani, can you imagine? Binti mdogo, chuchu saa 6.
Kitu kitu.
Bewa. Kanipiga mkwa, nimemuona mtu huyu hapa mbele yangu. Kula nani mtama mmoja. Kamatia. Kapiga vyombo. Nilikuwa bado niko bikra mimi. Kwa nikapata bikra yangu pale. Nikapata mimba yangu pale. Sikupata tu maradhi.
Man.
Nikiwa na miaka 14.
Siku ya kwanza.
Day one.
Kwa hiyo jamaa, kiufupi umebakwa shoga yangu.
Ndio maana ilikuwa hivyo.
Oh my God, samahani bwana.
No, it's okay. Unajua la story lazima zibaki tu, lakini hiyo issue waga na wanaijuaga yeye mtu na aliyefanyiwa. Wengine ukiambiwa nakwambia sio kweli, haukuwepo kwenye tukio. Mwenye tukio aliyokuwepo ni mimi na aliyetenda. Halafu baadaye hapo nakuja kuishi yanaishia kifanyaje? Kifamilia, kwamba tuyamalize yasiende mbali.
Ulifanyaje Shishi? Yaani baada ya kunyanyuka pale kwamba ndo ushafanyiwa sasa, what did you do?
Nilienda nyumbani, nilikuwa naishi na wifi na kaka yangu na wifi yangu. Na mwanzaje kaka yangu kumueleza? Nikabidi niende kwa mama yangu mkubwa kwa sababu mama alikuwa amefariki siku nyingi.
Pole.
Nikaenda kwa mama mkubwa nikamuelezea situation. Sababu nilijua nikienda kwa kaka yangu nitapigwa na kutakuwa na maelezo. Mama mkubwa kwa sababu mpaka leo nampenda yupo, akani take care na nikamuelezea situation nzima. Yule kijana akaitwa, akaulizwa, akakubali kwamba ni kweli. Ndio akazungumza kifamilia, yakaisha. Ndio nikakaa mimi ndani ya miezi 6 ndo najua nina mimba. Sikuwa nafanya natema mate, sikuwa naumwa tumbo, sikuwa naumwa chochote. Mungu alivyo na nguvu. Nikienda hospitali mimi kwenye kliniki ndo nimeanza, nimeenda mwezi wa 6 napimwa na kukutana hiyo kitu. Naambiwa mtoto anazaa mtoto. Nilikuwa